Kwa nini hatuondoki tena?
Yaani kirahisi rahisi tumekutana leo, hata jina lako silijui. Unaniambia nikutoroshe? Hem, tumia akili bwana, hem shuka kwenye gari yangu. Kwanza girlfriend wangu anakuja, ameshafika. Japokuwa nilijua atachelewa lakini so please.
Sawa basi, naomba unisogeze mjini. Utaniachaje hapa mimi sipajui.
Shuka bwana.
Halo baba. Nimekupigia nikushukuru kwa kunilea na kunisomesha mpaka kufikia hapa. Lakini naomba tu niondoke nikaanze maisha yangu mapya, nikuache ufurahi na familia yako. Nimeshindwa.
Najua familia yangu ni ngumu sana kukupokea. Sasa naomba kesho usafiri uende Mbeya. Ukae kule miezi 3. Naamini utaporudi watakukubali na watakuamini mwanangu. Sawa? Naomba tu unitumie location ili nikutumie gari.
Baba.
Leo utalala hotelini, lakini kesho ndio utafanya safari ya kwenda Mbeya. Sawa mwanangu?
Sawa.
Na pia hii siri usimwambie mtu yoyote mwanangu.
Leo nimefurahi sana kwa kuungana na mwanafamilia aliondoka bila kuaga. Ngoja nikupe story kidogo. Wakati wa ujana wangu nilikuwa nafanya kazi na mtu anaitwa Mwanzila. Kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa shinikizo la damu. Aliweza kunikabidhi binti yake na kampuni zake, na pia nimlee huyo binti na kumsomesha. Lakini imefika wakati sasa nimeweza kumkabidhi kampuni zake. Nadhani mmenielewa. Karibu sana.
Thanks, Dad. Simoni Conrad yuko wapi? Sarafina. Hii ni lunchbox yako, nimepewa na Veronica nikuletee.
Mbona sijaagiza lunchbox yoyote?
Hebu acha kuwa mwoga bwana. Sijakuwekea sumu.
Tumalizane kimya kimya, maana najua ulitaka kuniua. Ushahidi wote ninao. Kwa hiyo basi, hutakiwi kufurukuta hata sekunde pasipo na amri yangu. La, nitakufungulia kesi au nikufukuze kabisa hapa nyumbani. Oh, Sara. Siku nyingine usirudie kufanya tendo la kishujaa kama hilo, kama unauoga namna hiyo. Bye. Da, kaka. Ni bora nimekuona. Sina amani kabisa, kuna mtu kanikwaza sana. Na nadhani wewe ndio msaada wangu pekee. Chibanka, unasemaje?
Da, Osana. Aisee, na habari mbaya kumuhusu kaka yako yani. Godfrey. Hivi unakumbuka ile siku ulikuja pale Club Rozana nilivyokuambia uje? Ukanikuta na manzi fulani hivi ukaniletea pigo zako nikakukataa. Sasa ile siku ile kuna watu walikuja, watu wawili hivi wa mabouncer fulani hivi wakamteka ule manzi. Ninavyosikia kumbe walimuua. Walimuua wakamfukia kwenye bonde fulani hivi la hapa nyuma hapa. Alafu kumbe mchongo wote kaka yako ndo anahusika.
Nataka nimuue nikamzike porini. Unaweza kunipa namba ya vijana wako? Najua ulimuua mtu na kuzika porini ukidhani ni mimi. Unachopaswa kujua ni kwamba ushahidi wote ninao. Ninachokuamuru usifanye chochote, na unatakiwa kufuata kila ninachokisema na kukitii. La sivyo nitakupeleka polisi ukafie jela. Mama, hivi vipi kuhusu hali ya Conrad?
We mtoto, mbona unaongea sana lakini mpaka unaongea sio kuhusu.
Najua unajua kila kitu kilichomtokea Conrad, na umeamua kukaa kimya kabisa ili familia isijue na upate aibu, si ndio?